Mtazamaji wa Global TV, hapo awali tulikujuza kuhusu taarifa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa wakuu wapya wa wilaya, na hapa mimi nakuletea mkeka mzima wa wakuu hao ambapo ameweza kuwateua wakuu wa wilaya wapya. Amemteua Bwana Felicitas Gaspar Tangerwa ambapo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Marco Henry Ngumbi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Emmanuel Kaganda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Gerard Mongela ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Kanali Boniface Magembe ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Lea Lucas Ulaya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbogwe. Deusdedith Joseph Katwale ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Grace Henry Kingalame ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Dr. Linda Penila Selekwa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi. Dr. Abel Mwendawile ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Muleba. Jafet Moses Maganga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kyela. Erasto Yohana Sima ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bukoba. Dina Elias Mathmani ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza. Dr. Christopher David Timbuka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Siha. Amili Mohamed Mkalipa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Kasiri Jeremia Mgeni ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Same. Goodluck Asap Mlinga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Liwale. Christopher Ngubi Agai ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Beno Morris Malisa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbeya. Josephine Kenja Manesa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kyela. Jafari Mohamed Ahniu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe. Rebecca Sanga Msemwa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Shaka Hamdu Shaka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Rachel Stefan Kasanda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Hassan Omari Bumboka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Victoria Charles Mwanziva ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Kanali Joseph Samuel Korombo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti. Zefania Stefan Sumuye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Lazaro Kilihani Komba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kalambo. Dr. Jen Chacha Nyamsenda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Wilman Kapenjamandile ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Songea. Mboni Mohamed Muhita ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Farida Salum Mgomi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ileje. Solomon Jonas Itunda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Zakaria Sahili Mwansasu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui, na Itapwaki Lumea Tukai ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Hao ni majina ya wakuu wa wilaya ambao wameteuliwa. Wakuu wa wilaya waliohamishwa vituo vya kazi: Suleiman Yusuf Mwenda amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mondali, alikuwa mkuu wa wilaya ya Iramba. Edward Jonas Mpogoro amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, alikuwa mkuu wa wilaya ya Same. Halima Abdalla Bulembo amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, alikuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Hashim Abdalla Komba amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, alikuwa mkuu wa wilaya Nachingwea. Mwanahamisi Athumani Makunda amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, alikuwa mkuu wa wilaya ya Bai. Sofia Mfaume Kizigo amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkalama. Godwin Gondwe amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bahai, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Veronica Kesi amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa, alikuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. ACP Advera John amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo, alikuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Majid Hemed Mwanga amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mlela, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Salum Hamis Kali amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, alikuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Kisare Matiku Makori amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Mohamed Hassan Moyo amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea, alikuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Ker Dennis James amehamishiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu, alikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Wakuu wa wilaya wanaoendelea na vituo vya kazi: Dadi Oranse Kolimba anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu. Raymond Stefan Mangwala anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Dr. Hamis Athmani Mkanachi anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa. Remedias Mwema Emmanuel anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Jabir Musa Sheikh Mwere anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Gift Saya Msuya anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Said Juma Nkumba anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe. Peres Boniface Magiri anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Kanali Wilson Christian Sakulo anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Misenji. Kanali Matias Julius Kahabi anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Ngara. Jamila Yusuf Kimaro anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda. Onesmo Mpuya Buswelo anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Kanali Michael Masala anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Buhigwe. Kanali Evans Malasa anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kakonko. Kanali Agre John anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kibondo. Kanali Isaac Anthony anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu. Kanali Hamis Mayamba anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Abdalla Musa Mwaipaya anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga.
Hassan Nasoro Ngoma anaendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa. Janet Peter Mayanja anaendelea kuwa mkuu wa wilaya Hanange. Lazaro Jacobo Twange anaendelea kuwa mkuu wa wilaya. Mtazamaji, huo ni mkeka wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufanya uteuzi mpya wa wakuu wa wilaya, na hapa mimi nimekusogezea tu mkeka mzima ambapo wale wakuu wa wilaya walioteuliwa na wengine kuhamishiwa. Nikusihi tu endelea kufuatilia Global TV kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Motelo.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.